Kukukaribisha kwenye shule hii mpya ya kisasa kabisa ambayo tumeita Magufuli English Medium Primary School. Tumeita English Medium hii kwa jina la Magufuli kuthamini na kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Magufuli katika kukuza elimu. Lakini pia pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa ambao ni mafundi wetu katika mradi huu kutufanyia kazi nzuri sana, na kiwango kikubwa kikiwa ni cha kujitolea, kujitoa wao kama wao. Lakini tunategemea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ni mwanzo. Tunategemea kujenga shule nyingine Uyole ambayo kama Mheshimiwa Rais wetu alivyosema, tusiutambue mchango wa mtu pale tu alipofariki ndipo sasa tunamsifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mchango wako tunautambua ni mkubwa, na usishangae tukija kukuambia kwamba tunakukaribisha Uyole uje uifungue Chalamila English Medium Primary.
Mkuu wa Mkoa, mradi wetu huu, shughuli za ujenzi kabisa zilianza mwezi wa pili, na matarajio yetu ni kutumia shilingi milioni 467 ambazo ni mapato ya halmashauri, na hizo pesa zote zilishaletwa hapa shuleni. Na niseme kwamba kazi zinazofanya ni ujenzi wa madarasa 12, kuna jengo la utawala na vyoo matundu 16. Na hizo kazi zote zinaendelea vizuri kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa la Itende. Na mpaka sasa hivi tumeshatumia shilingi milioni 367. Kati ya hizo shilingi milioni 63 tumelipa kwa ajili ya labor charge ya wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa Itende. Na tumekutana na changamoto mbili tatu, lakini tumejitahidi kukabiliana nazo, na hasa mafundi wetu kwa maana ya jeshi. Tulikuwa na changamoto mwaka huu ya mvua, zilikuwa nyingi, lakini walijitahidi. Ikinyesha wanaacha kidogo, ikikatika wanaendelea na kazi. Lakini changamoto nyingine tumekutana nayo ni ya upatikanaji wa vifaa, hasa saruji. Vifaa vyetu vyote hapa tulikuwa tunavinunua kutoka viwandani. Kwa mfano mabati tumenunua kutoka Alaf, kiwanda cha Alaf, na sementi kiwanda kile cha sementi pale Songwe. Na kidogo kwenye sementi imekuwa ikichelewa, tunanunua lakini upatikanaji, kingine tatizo la uzalishaji kidogo. Na sasa hivi tunaenda nalo vizuri, na mzigo mwingine tunatarajia tupate kesho wa sementi ambao tutakamilisha kabisa kazi za ujenzi hapa. Na kwa sasa hivi vifaa vyote vya ujenzi viko kwenye eneo hili, isipokuwa milango ambayo iko kwenye hatua za utekelezaji pamoja na madirisha yale ya aluminium. Na kama alivyosema kamanda wa kikosi, vifaa hivi vikipatikana tunatarajia ndani ya mwezi mmoja hiyo kazi iwe imeshakamilika, na tunakusudia hivyo. Na kama halmashauri, kwa maelekezo yako kama ulivyokuwa ukitupatia mara kwa mara, sasa hivi mkurugenzi ameshamtuma afisa elimu, yuko Dodoma anafuatilia usajili wa hii shule. Na tulivyokuwa tumewasiliana naye juzi kwamba ameshawasilisha zile barua, wataalamu wanapitia, pengine wiki ya kesho leo tunaweza tukapata hicho kibali sasa kwa maana ya usajili.
Lakini kitu ambacho nafurahi zaidi ni kutekeleza ushauri mnaoshauriwa. Hili eneo mtakumbuka kulikuwa kuna watu waliojitokeza kwamba ni eneo lao, na kwa sababu tumekwisha jua matapeli katika mkoa huu, tunawashughulikia kwa namna hii. Kwa hiyo hata akitokea tapeli mwingine, tutafuata hilo eneo alilotapeli, tutajenga hata vituo vya polisi vya serikali. Hakuna haja ya kurudi nyuma hata kidogo. Nilisema hili eneo tujenge shule, na ni kweli mmetekeleza na shule imesimama. Tulikuwa tuna mpango wa kuanza kujenga shule yetu nyingine kule Iwambi, lakini naamini mkikusanya pesa za hapa, mkakusanya fedha za Azimio, mkakusanya fedha za Mkapa, mwisho wa siku mtasimama na shule nyingine yenye structure tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nawasihi sana muendelee kufanya kazi, lakini Mbeya iwe reference kwa mikoa mingine. Tunachokifanya sisi ni kwamba tunaangalia mahitaji ya wananchi kwa kila wanachokihitaji. Wapo wazazi wanaotaka watoto wao wasome kwenye michepuo ya Kiingereza, ni ruksa kwa sababu ni nchi yao kidemokrasia, lakini serikali i-provide service hiyo ili mtu mwenyewe kwa hiari yake na kwa ridhaa yake achague.
Anaelekea upande upi. Lakini uzuri wa shule zetu sisi hizi tunatumia walimu professional, lakini sio tu professional, ada zake zinakuwa ni ndogo sana. Kwa maana ni kuchangia, kwa sababu hii shule inajengwa zaidi ya milioni 400. Na fedha hizi zinazojengea shule hizi hatujachangisha kwa wananchi kuijenga shule hii. Wanaojenga ni JKT, walipaji ni halmashauri. Sasa watalipa kitu gani kama shule hii itakwenda bure kabisa? Na ukienda kule kwenye vyoo, tumetengeneza vyoo vizuri kabisa. Vyoo ambavyo mtu anaweza kala hata bagia ndani ya choo. Na shimo lililochimbwa ni refu. Nitashangaa kama watoto hawa watajaza kile choo. Na kama mkurugenzi ukikuta watoto wana mwelekeo wa kujaza choo, ita kikao cha wazazi. Tuangalie upya kuhusu vyakula wanavyokula watoto. Hilo ni namba moja. Namba mbili, shule hii inatakiwa ianze ikiwa na namna tofauti. Kwa kuwa viwanja vipo hapa, asubuhi watoto wakifika ni mazoezi kwanza. Marekani na baadhi ya nchi zingine kumeanza kuwa na tatizo kubwa sana la watoto kuwa na obesity. Kwa hiyo jeshi na vyombo vingine vya dola vimeanza kupata shida sana namna ya kurecruit vijana ambao wako energetic, kwa sababu tumekwisha waharibu katika mifumo ya afya tangu wakiwa watoto wadogo. Kwa hiyo mfumo wa mazoezi katika shule hii iwe ni kipaumbele, kwa sababu mazoezi sio tu yanajenga mwili vizuri, lakini pia yanakuza na kuongeza body immune, kwa maana ya kinga za mwili. Lakini zaidi pia inaleta hamu ya kufanya mambo mengine kwa utulivu, hasa hasa kujisomea. Lakini inaondoa ile laziness. Sasa tukifanya haya mambo yote itatusaidia sana kuiboresha hii shule yetu. Kwa hiyo mkuu wa shule ambaye umeteuliwa, umepewa heshima kubwa, lakini umepewa heshima hii ya kuhakikisha kwamba shule hii ina reflect jina la mwenye shule. Kuitwa Dr. John Pombe Magufuli English Medium Primary School sio mchezo. Lakini mwisho shule hii izinduliwe tarehe 1 mwezi wa 7. Mnaweza mkazindua nyie mapema kulingana na logistics zenu, lakini tarehe 1 mwezi wa 7 nahitaji kuwe na hafla hapa ya kuanza kufyatua filimbi kwa watoto wetu. Na hata kama shule zitakuwa hazijafunguliwa, sisi shule hii tunaifungua, lakini kupitia pia na wazazi watakao kuwa interested watoto wao kusoma hapa. Hapo ndipo tutakuwa na wazazi, tutakuwa na wadau wengine waje waione shule yetu na tuifungue shule hii vizuri kabisa. Na baada ya kufungua shule hii, mkurugenzi ameahidi kuanza kushughulikia tena shule nyingine mahali pengine.